Unaangalia Asko Online TV, karibu yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. Leo tunaondokea kwenye aya 122. Allah anawanasihi waumini, na ni moja katika maagizo ambayo ndani yake yana mafunzo makubwa ya kiutawala. Aya hii, pamoja na kwamba wamehimizwa wasipuuze maagizo ya Mtume, wakiambiwa watoke watoke, lakini pia kuna mambo mengine muhimu ya msingi ya kuzingatiwa. Sio watoke wote wauache mji mtupu, kutakuwa kuna hasara itapatikana. Aya hii ya leo ya 122, Allah anawaambia waumini, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffatan, wala haiwapasii waumini kutoka wote mjini, kwamba kila mwenye uwezo wa kushika silaha atoke. Wenye uwezo wa kushika silaha wengine ni muhimu kubaki, wakalinda amani ya ndani ya nchi, wakalinda familia zao, watu wazima, wanawake, watoto, ambao ndo taifa lenyewe hilo. Na wengine wanaotoka hapo wakenda huko wanaenda kulinda mipaka, kudhibiti adui wa nje ya nchi. Lakini hata ndani anaweza akaingia akajipenyeza adui, lazima na ndani pawe pako vizuri. Na pia katika suala la kitaaluma, kama mwalimu wao kiongozi wao yupo mjini, basi inaweza yakapatikana mafunzo, aya mpya zimeshuka, Mtume katoa maelekezo, walio wengi wenye uwezo wenye ujuzi wa kiilmu hawapo, wametoka. Kwa hiyo lazima na hapa wabakie wenye capacity ya kuhifadhi kwamba pametoka mafunzo fulani, tumeelimishwa jambo fulani. Watakaporejea wale wenzao ambao walikuwa hawapo, wawepo watu wenye uwezo wa kuwafidia Palikuwa na moja, mbili, tatu, ili mambo yakae vizuri. Wama kana almu'minuna liyanfiru kafa, haiwapasi waumini kutoka wote mjini. Falaula nafara min kulli firqatin minhum taifa, kwa nini wasiteuane kwenye kila kada ya watu? Si unajua jamii na wataalamu wa fani nyingi. Sasa kila kada watoke baadhi yao, wengine wabaki. Watakaobaki liyatafaqahu fi dini, wapate kuleta misingi ya fiki, elimu ya dini. Waliundhiru qaumahum idha raja'u ilaihim, na wawe na uwezo wa kuja kuwapa wenzao mrejesho watakaporudi, la'allahum yahdharun. Yote haya ni mafunzo ya kuchukua tahadhari, wasije wakakosa yote na wasipitwe na yote. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, qatilu alladhina yalunakum minal kuffari. Jengine hili agizo wamepewa waumini. Enyi waumini, qatilu alladhina yalunakum minal kuffari, piganeni na hawa majirani zenu katika makafiri, makafiri waliowazunguka. Adui wa karibu ana hatari zaidi kuliko adui wa mbali. Kwa hiyo pia kwa sababu za kiulinzi, Waislamu Madina walipewa agizo hilo, wawe makini na maadui zao wa karibu katika makafiri. Waliyajidu fikum ghilza, na wasikukuteni mko legelege, wakukuteni mko imara. Wapeni adabu, wajue kwamba hapa tunapambana na watu wenye ujuzi wao. Waalamu, najueni enyi waumini, anna Allaha ma'al muttaqin, Allah siku zote yuko pamoja na watu wacha Mungu. Kwa hiyo cha msingi muwe na ucha Mungu, mumkumbuke Allah sana, na halafu muwe makini katika kujilinda, kwa sababu mna maadui wa mbali na wa karibu. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wama kana almu'minuna liyanfiru kaffatan, na haiwapasi waumini kutoka wote. Hata mmeambiwa kuna umuhimu wa kutoka kwenda kujilinda, lakini hampaswi kutoka wote. Maana yake la yambaghi, haipasi, haifai, khuruju jamii almu'minina lilghazwi, haifai kutoka waumini wote wakenda vitani. Kwa hiyo hili ni kazi ya kiongozi kuangalia idara zake zote, nani wa kutoka nao na nani wa kuwabakisha, au kama mwenyewe yupo anabaki, nani wa kuwatoa na nani watabaki naye, apange vizuri. Bihaithu, kwa namna ambayo takhlu minhumul bilad, msiwatoe watu wote mji ukawakosa. Kuna wataalamu wa kila idara, kila kada, ni muhimu wawepo kusimamia majukumu yao. Wasitoke wote, lazima watoke baadhi na wengine baadhi yao wabaki. Ruya, imesimuliwa hadithi an Ibn Abbas, kutokana na bwana Abdullah ibn Abbas, sahaba huyu, anasema Ibn Abbas annahu ta'ala, hakika ya Allah mtukufu, lamma shaddada ala almutakhallifina, alipowakazia, alipowakandia, alipowakemea wale waliobaki hawakutoka. Si tunaona kauli kali walitoa, wengine wakapewa adhabu. Sasa baada ya Allah kuwakazia wale waliobaki mjini hawakutoka na Mtume, qalu, Waislamu walisema, la yatakhallafu minna ahadun. Kwa makemeo haya tuliyokemewa hapa, tunahakikisha tukio jingine habaki yoyote, wote tunatoka.
La yatakhallafu minna ahadun an jaishin au sariyatin abada, hatutakubali tena kwa kugombwa huku tulikogombwa kumruhusu yoyote kati yetu kubaki mjini hapa katika safari ya kijeshi ya vita au safari ya vile vikosi vya upelelezi. Saria huwa ni vikosi vinatumwa vya kijeshi, lakini si kwa vita, hivi ni vya kijasusi tu. Na jeshi ndo jeshi linaenda kukabiliana na adui. Sasa wanasema ikitokezea occasion nyingine, tukiambiwa tukakabiliane na maadui zetu, hatutoruhusu yoyote kati yetu kubaki hapa mjini. Waliazimia hivyo masahaba. Walipotoa azma hiyo, falamma qadima ar-rasulu al-madinata, mtume alipokuja Madina, wa arsala saraya, akatoa vile vikosi kazi vidogo vidogo vya kijasusi, ila al-kufari, anavituma kwenda kwenye nchi au miji ya kikafiri. Hebu kachunguzeni, wanatusema vipi, wanatupangia nini, kuna njama gani zinasukwa. Hivi ndio vilikuwa vinakwenda kufanya ujasusi, alafu vinaleta taarifa kwenye mji fulani tumekuta kuna mpango 1 2 3, na wameazimia kufanya 1 2 3. Na mtume na yeye anachukua hatua za kiulinzi. Kwa hiyo mtume alituma vikosi baada ya kurudi Madina kutoka safari ya vita, anatuma vile vikosi vya kijeshi kwa lengo la kufanya utafiti. Nafara almuslimuna jamia, alipotoa vikosi hivi Waislamu wote walitoka ila alghazwi, wakaenda kwenye maeneo mbalimbali ya vita. Watarakuhu wahdahu, wakamwacha mtume Madina peke yake. Sio si kesi hiyo, yeye hahitaji ulinzi. Alipotoa maelekezo, nendeni mahala fulani, nendeni mahala fulani, masahaba wote wakahamasishana, hakuna kubaki mtu nyuma. Wakatoka kwenda maeneo ya vita. Watarakuhu wahdahu bilmadinati, wakamwacha mtume Madina peke yake. Sikatoa majukumu, watu wakawa sasa wako tayari kutekeleza majukumu. Fanazalat hadhihi alaya, ndo ikatoka aya hii. Sasa hapo mnatengeneza tatizo jingine, msitoke nyote, wengine walinde mji kwa ndani na wengine wakalinde mji kwa nje ya mipaka. Allah akawapa maelekezo akasema, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun. Firqa ni hizo sijui tunazoita idara, kamisheni, watu kwenye fani zao mbalimbali. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun, kwa nini kwenye kila kada wasitoke baadhi yao wakaenda nje na wakawabakisha ndani baadhi yao? Fa idha lam yumkin nafiri aljamii, ikiwa haimkiniki kutoka nyote, walam yumkin fihi maslahatun, na haimkiniki kupatikana maslaha kwa kutoka nyote, fahalla nafara min kulli jama'atin kathiratin fi'atun qalila, kwenye kila kundi idara fulani watoe watu baadhi yao kidogo. Hawa wanawekwa kwa lengo maalum, wanaotoka wanatoka kwa lengo maalum. Liyatafaqahu fi dini, hawa watakaobaki wapo mjini na kiongozi wao, mwalimu wao, wao watakuwa wanapata zile durusi, darasa za elimu ya dini. Kila siku kwa mtume yanakuja maagizo mapya, na yeye hushusha maagizo kwa watu. Wengine kazi yao kuandika, kunakili vizuri, na halafu wanahifadhi moyoni. Wenzao waliokuwa hawapo wakirudi waje wawape, kuna 1 2 3 hapa jipya hilo, chukueni. Yani liyusbihu fuqahaa, hawa watakaobaki na mtume wao watabaki ni wenye kuongeza maarifa ya elimu, wasome yatakayotolewa hapa katika masomo.
Wayatakallafu almashaqi, na hawa watakaobaki ndio watakaodhibiti shida zitakazojiri, mashaka yatakayotokea. Fi talabi ilmi, katika kutafuta ilmu watakuwa wanasoma hawa. Waliundhiru qaumahum idha raja'u ilaihim, watakaposoma wao wakaelimika vizuri, watakuwa ni walimu wa kuwasomesha wenzao waliotoka watakaporudi. La'allahum yahdharun, elimu ndiyo dawa ya matatizo yote ya kiujinga. Wale wakirudi, kuna mambo watakuwa wamejingikiwa nayo, wale waliokuwa wanayafahamu watawasomesha, wakae sawa, wachukue tahadhari, walinde jamii yao, mji wao. Sasa jamii ya watu pana, watu wengi wanaburuzwa tu kwa sababu hawana elimu, hawana maarifa, wanadhalilishwa tu na kujitetea wala kujikomboa hawawezi. Wanakuwa wana faida gani? Lazima watu wawe werevu, wasome kila kada inayohitajika kwenye maisha yao ya kila siku. Tunahitaji walinzi, ulinzi nalo ni fani, lazima watu wasomee. Tunahitaji viongozi, watu wanasoma uongozi. Tunahitaji watu wa uchumi na fedha, watu wanasomea accountancy. Tunahitaji hichi na hichi, tunasomesha watu ili taaluma hiyo isaidie kwenye mambo yetu ya kijamii. Ndivyo ilivyokuwa. Yani waliundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Waliyukhawifu qaumahum, hawa watakaobaki wakasoma kwa mtume bado watakuwa wanadeni, watakaporudi wale wenzao waliotoka waje wawape taaluma walioipata ili wawahofishe. Kuwahofisha sio wawatishe. Kuna moja mbili tatu tumeambiwa ni makosa, hayafai, yana madhara. Wao kama hawayajui si watafanya, na mambo mengi yanakuwa yamo kwenye mazoea ya kila siku. Kwa hiyo kuwahofisha ni kwamba msije mkafanya jambo fulani lishakatazwa, msije mkazembea kwenye jambo fulani tumeonywa. Kwa hiyo watakuja kuwapa wenzao kile ambacho hawakukipata, la'allahum yahdharuna, ili wachukue tahadhari, wakae vizuri, waishi maisha ya kufata utaratibu. Wayurshiduhum, na hao waliobaki kwa sababu wamepata elimu, wakirudi wale wenzao wawaelekeze. Wayurshiduhum, wawaelekeze, idha raja'u ilaihim min alghazwi, watakaporudi wale wenzao kutoka vitani. Waliobaki watakuwa wana mengi, watashea na wenzao waliokuwa hawapo. La'allahum yakhafuna iqaba Allahi, ili kwa sababu washaelimishwa yaliyotakiwa yafanywe, wale waliokuwa hawapo na wao watapata nafasi ya kumwogopa Allah, wasije wakafanya mambo yatakayopelekea akawaadhibu. Watahadhari na adhabu za Allah, bimtithali awamirihi, kujiepusha na adhabu za Allah ni kutekeleza aliyotuamrisha, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na aliyotukataza. Hilo tu utakuwa ushasalimika. Lakini ukafanya lisilotakiwa, ukaacha ulilowajibishiwa, wewe utakuwa unajiaridhia mwenyewe katika adhabu. Sasa wale wakirudi waambiwe tumepewa agizo kadha, tumekatazwa jambo kadha, tumesisitizwa kadha, tumetahadharishwa kadha, ili wakae sawa, wajikinge na adhabu ya Allah na ghadhabu zake. Qala al-Ulusi, amesema mwanawachuoni Ulusi, wa kana dhahiru, na ilikuwa kijuujuu kwa dhahiri, an yuqala, pasemwe hivi. Kijuujuu sisi tungeliona pasemwe hivi, lialamu au liyuallimu, wawasomeshe wenzao. Lakini aya imesema waliundhiru, wawaonye. Kule kuwapa kilichojiri, tumeamrishwa hili, tumekatazwa hili. Kwenye aya iko waliundhiru qaumahum idha rajau ilaihim, wawaonye ndugu zao watakaporudi mjini kutoka safari zao. Lakini shekhe anasema kidhahiri ilikuwa tuone kwamba hawa waliobaki Wawaelimishe wenzao watakaporudi. Badala liundhiru iwe liuallimu, wawaelimishe au wawasomeshe. Wayufaqihun, na wapate elimu ya fiqhi, utambuzi wa mambo ya sheria ya dini yao. Badala yahdharun, badala ya wachukue tahadhari. Wakisomeshwa watapata elimu, lakini imeambiwa liundhiru la'allahum yahdharun, wawaonye ili wachukue tahadhari. Lakini kwenye aya Allah alivyoamua kupanga maneno yake, ukhtira ma fi nazmi aljalili, sisi tunatakiwa tuzingatie yaliyomo kwenye maandiko matukufu. Allah katumia maneno haya, tuende na maana ya haya maneno. Lilisharati ila annahu, tukitumia maana ya maneno haya tutapata ishara ya kwamba yambaghi an yakunu gharadun, yambaghi an yakuna gharadu almuallam, inapaswa iwe kusudio la kuambiwa wajigawe lina malengo maalumu, waende kwenye malengo. Al-isharatu wal-indhar, al-irshad wal-indhar, kuelekeza na kuonya, ndo malengo yenyewe. Liyundhiru qaumahum, maana yake liyurshidu qaumahum au liyuallimu qaumahum. La'allahum yahdharun, maana yake la'allahum ya'lamun, ili wapate kujua. Lakini kwenye aya imekuja la'allahum yahdharun, wakijua. Mtu mwenye kujua hufanya jambo kwa ufanisi kwa mujibu wa alivyofahamu. Haina maana kwamba umesoma halafu kwenye maisha, kwenye practicing ukafanya tofauti na ulivyosoma. Umesomeshwa ubaya wa wizi halafu wewe ndo ukawa mwizi. Unaona eh? Unaambiwa siku zote tatizo la rushwa halafu wewe ndo mlaji rushwa. Ina maana hujaelewa somo. Lakini wao Waislamu waumini wanatakiwa wawe makini kwenye haya maagizo wanayopewa. Hichi ni mbili, waelewe mbili, wasije wakasema hii ni moja. Wachukulie mambo kwa uzito wake na wayatendee kazi ipasavyo, ndiyo salama yao itakapopatikana. Kama wanaelewa vingine moyoni, lakini kwenye utendaji wanafanya vingine, hawajasalimika bado. Ndio maana Allah akatumia maneno ya ndani yenye maana nzito kidogo. Waogope, wachukue tahadhari, kwa maana ya kwamba haya mambo yasiishie kwenye maandiko tu, yanatakiwa yawemo kwenye utekelezaji wa kila siku. Kwa hiyo kuna gharadhul muallimu, kuna hapa masomo, maagizo waliopewa watu ambao wanachukua nafasi ya ualimu, wa gharadhul mutaallim, na kuna watu wamepewa nafasi ya kuwa wao ndio wasomeshwaji, wasomaji. Wengine watakaosoma wawe walimu, wasomeshe wenzao. Mpango mpya uliopo, mabadiliko yaliyoletwa, system inavyotakiwa iende ni hivi, na wale wafate hivyo watakapofundishwa, wasije pakawa na msigano, hawa wanafanya hivi na hawa wanafanya hivi. Waumini walikuwa wako uniform kabisa. Kile kinachojulikanwa na wa chini ni kosa, na wa juu anajua ni kosa vile vile. Anapoacha wa chini na wa juu anaacha. Ndivyo walivyokuwa wanaishi. Hawakuwa na mchanganyiko, wengine wana leseni ya kufanya, wengine ndo wanaotiwa hatiani kwa kosa lile lile. Akiiba mtukufu hupongezwa, akiiba dhaifu ndo sharia inachukua mkondo wake. Hiyo sio kwenye Uislamu, hakuna. Iktisabu alkhashyati la atabassutu walistikbar. Hapa masomo waliosomeshwa masahaba wanatakiwa wawe na woga wa kumwogopa Mungu na adhabu zake watakaporudi, sio kunyoosha mambo ya maslahi yao ya dunia na kufanya kibri kwa wengine. Watu wote kwenye Uislamu ni sawa. Lililo dhambi kwa mdogo ni dhambi kwa mkubwa vile vile, na anayemonita masala ni Allah mmoja.
Lile lile akilifanya mkubwa na akilifanya mdogo linachukuliwa uzito sawa, na huenda mkubwa akapata adhabu mara mbili kwa sababu ya nafasi yake. Hata wake wa Mtume wameambiwa, man yati minkunna bifahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adhabu dhi'fain, atakayefanya kosa katika nyinyi watu wa royal family, watu wa nyumba kubwa, kosa hilo atakapopewa adabu yake mtu mwingine, nyinyi mtazidishiwa mara mbili. Kwa hiyo nyinyi mchunge kwa nafasi yenu. Kwa hiyo ndo maana yakatumika maneno wawaonye wenzao ili wachukue tahadhari, badala ya kutumika maneno wawasomeshe wenzao ili waelimike. Wanaoelimika ni wengi, lakini wanaishi kinyume na elimu zao. Lakini wanaochukua tahadhari wanaishi kwa mujibu wa elimu zao. Hayo maneno hayako ovyo ovyo tu. Allah alikuwa anakusudia kutoa maneno yenye maana ya ndani ya kina kabisa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, qatilu alladhina yalunakum minal kuffari. Agizo la pili hilo. Enyi waumini, watu wa Madina, qatilu alladhina yalunakum minal kuffari, jikazeni kiume, muwe na ulinzi imara, mupambane na maadui zenu wa jirani katika makafiri, maana hawa shari yao iko karibu na nyie, muwe na umakini nao. Makafiri wana shida, wanasumbua sana, mara wamepanga hili, mara propaganda hii, mara fitna hii. Kwa hiyo wakaambiwa wawe na umakini. Watu wana idara za ujasusi, zina kazi, zina maana muhimu. Mmefahamiana vizuri? Kwa hiyo enyi waumini, watu wa Madina, qatilu alladhina yalunakum minal kufari, kuweni makini na mupambane na hawa wajirani zenu katika makafiri. Qatilu alqaribina minkum, pambaneni na wale walio karibu nanyi kwenye mipaka yenu. Watahiru ma haulakum, safisheni maeneo yaliyo jirani nanyi, musiweke maadui wa karibu. Tahiru ma haulakum, yasafisheni maeneo yaliyowazunguka jirani yenu. Mirrijsil mushrikina, kutokana na uchafu wa kiitikadi wa hawa washirikina. Kwa hiyo maeneo yote yalisafishwa safishwa yale. Ndio siku kuna vita vya maadui wa jirani, eneo linapigwa vita, wenyewe wanajilinda, lakini likishindwa linakuwa limemilikiwa na dola ya Kiislamu. Uislamu ndo unatawala kule. Hawalazimishwi lazima wasilimu, lakini wanakuwa wametawaliwa na Uislamu. Wale ving'weng'we wenye hatari, wapangaji wote hudhibitiwa wakatoeshwa, wakabaki watu wenye adabu zao. Ili hatutaki, wanajua halitakiwi kweli. Fanyeni hivi, wanalazimika wafanye, hata kama hawakutaka kusilimu, lakini wawe na adabu. Ndo maana yake. Pambaneni na maadui waliowazunguka katika makafiri. Thumma intakalu ila ghairihim, walipomaliza kusafisha maeneo ya karibu Madina, ndio wakapiga hatua wakaenda kwenye maeneo ya mbali. Yani walienda hatua kwa hatua mpaka wakasafisha eneo la Jaziratul Arab, likatoweshwa ushirikina. Watu wote wakawa, hata kama hawakutaka kuabudu Uislamu, lakini walijua hichi chetu hakitakiwi hapa, hakifanyi kazi. Kwa hiyo wengine huwa wanaelewa taratibu, wanaingia baadaye. Asiyetaka kakomaa na mila yake anabaki na mila yake, lakini anajua nikikiuka mipaka sharia zao zitaniandama, anakuwa na adabu. Walgharadu, na makusudio, irshaduhum ila tariqi alaswabi walaslahi, wale wapotovu wa karibu, majambazi, wezi, washirikina, waelekezwe kwenye njia ya haki, njia ya sawabu na yenye maslahi nao zaidi, taratibu. Lakini wale ambao huwa ndo wakorofi, wabeba silaha wakaleta vurugu na fujo, Hawa ndo wanaoandamwa wakadhibitiwa. Maana kuna wengine ni wapangaji wa mambo, wanaunda majeshi, wanatengeneza vikosi vya hujuma, tukaishambulieni Madina usiku, tuwaue wale wapiganaji wa Muhammadi, tufanye hivi. Hasa hawa si watu wa kuwaacha wabaki. Wale ambao wana mambo yao tu hawavunji amani, hata hawana tatizo. Lakini hawa ving'weng'we ndo walioambiwa wasafishwe kwenye maeneo ya karibu, wale wapangaji wa vikundi vya hujuma, mashambulizi, mavamizi, wote waondolewe. Wa huwa, na hii an yabtadiu min al-aqrabi fal-aqrabi, waanze kuulinda mji wao na maadui wa nje kwa kuanza maeneo ya karibu, alafu wasogee ya karibu, ya karibu, ya karibu. Maana upo Mtoni Kidatu, lakini ushapambana na watu wa Mtoni Kituo, ushaweka sawa. Kwa hiyo wewe ukawa Mtoni Kituo umepamiliki, kuna watu wa Mtoni Tawini unaona, watakuwa nao ni maadui. Kwa hiyo utasogea mbele kidogo kidogo, eneo ulilolimiliki ulihakikishie usalama wake. Kwa hiyo ndo mnaanza na wakaribu, halafu mnasogea wakaribu tena, wakaribu tena, hata yasilu ila al-abadi fal-abadi, mpaka mufike masafa ya mbali mbali na mbali na mbali. Eneo lenu ambalo ndiyo uhai wenu wa jamii yenu, msikubali likachezewa, kuweni makini. Ndo alivyofundishwa watu wa Madina, sio sisi eh? Sasa anachochea, anahamasisha fujo. Madina ilikuwa iko hatarini, yanapangwa mavamizi. Majaribio mangapi yamefanywa ya kuja kumuua Mtume Madina, lakini kwa sababu na yeye huwa anapata taarifa hujipanga, na alikuwa Mtume hataki kuruhusu vita vije vipiganwe Madina. Ndo yeye mara nyingi vita vyake alikuwa hutoa jeshi lake nje, wakapigane huko nje, wapiganaji tu, wakishindwa wanarudi wameshindwa, wakishinda wameshaweka heshima na eneo lile la karibu wanaliwekea ulinzi, wanalilinda. Kwa sababu nyinyi mtakaa mseme hatumchokozi mtu, lakini wao hawaridhiki na nyinyi kukaa hivyo mlivyo, wasema wale tatizo lazima tuwabomoe, mujilinde na nyinyi msibomolewe. Sio kwamba Allah anahamasisha dhulma, lakini pia haridhii kudhulumiwa. Sema la tadhlimuna wala tuzlamun, nyinyi msidhulumu watu, lakini pia msikubali kudhulumiwa. Ndo kauli za Allah hizo. Msidhulumu watu, lakini na nyinyi msikubali kudhulumiwa. Sasa kama kuna mtu anapanga kukudhulumu, usiridhie tu dhuluma yake, jipange ujilinde. Na ikiwezekana zile sababu zinazomfanya yeye apange kukudhulumu zitoweshe kabisa, abakie hana nguvu ya kufanya hivyo. Waliyajidu fikum ghilza, tena katika kujipanga kwenu kiulinzi, wakukuteni maadui zenu mko imara, mko wagumu, wasiene wale tobwe tu. Tukipanga letu pale tunapitisha, msiwe hivyo laini laini, kaeni vizuri. Yani waliyajid haulai lkufari minkum shidda alaihim, hawa makafiri yale wanayokupangieni wakataka kuja kuyatekeleza kwenu, wakukuteni wagumu, washindwe maana kufanikisha mission zao. Msiwe regerege na nyinyi, jipangeni vizuri. Wakija wakute wamepambana na watu waliojipanga, wanayaweza. Waalamu, na mjue enyi waumini, anna Allaha ma'al muttaqin, Allah siku zote yuko pamoja na watu wema wacha Mungu. Kwa hiyo nyinyi mkiwa wema, Allah atakuwa yuko pamoja na nyinyi, na nyinyi mkiwa waovyo vile vile Allah hana habari na nyinyi, atawatelekeza tu. Kwa hiyo inahimizwa kama ni muumini uwe muumini kweli, halafu maisha yako uwe mcha Mungu, unayoamrishwa utekeleze, unayokatazwa uache. Ukikaa kwenye utaratibu, Allah yuko pamoja na wewe, atakupa ushindi, atakunusuru, atakutetea. Lakini ukimkorofisha anakuacha na wewe kama ulivyo. Yatakayopangwa na maadui zako yatakufika, kwa sababu na wewe umejiweka nafasi ya uadui kwa Mola wako pia.
Sasa nimsaidieje huyo mwenyewe hatuelewani, hanielewi vizuri, hanitendei haki. Kwa hiyo ukiwa vizuri kwenye imani yako, Allah yuko pamoja na wewe. Ukiwa huko vizuri kwenye imani yako, hawezi kulazimika Allah kuwa pamoja na wewe. Eleweni, Allah huwa yuko pamoja na wacha Mungu. Kwa hiyo muwe na ucha Mungu, Allah akupeni msaada wake, akusaidieni, akupeni ushindi, akulindeni. Allah ndo mwenye uwezo wa kila kitu. Mkimtegemea yeye, ulimwengu na vilivyomo vyote ni vyake. Ana uwezo wa kukulindeni nyinyi na shari za maadui zake, hata kama wana nguvu mara 100 kuliko nyinyi. Allah ana nguvu mara zote kuliko wao, atakulindeni. Yani waalamu, eleweni enyi waumini, anna man ittaqallaha, hakika ya mtu mwenye kumcha Allah, kana Allahu ma'ahu, Allah huwa yuko pamoja naye saa zote. Watakufanyia ya kukufanyia, kama washirikina, wachawi, wakifanya mambo yao hapa hatoki, halafu hawakufanikiwa, wao ndo watakuita wewe mchawi, yule jamaa gwiji, hawezekani. Kwa sababu wao wamekuja na uchawi, Allah kakulinda nao. Sasa wao watakwambia wewe ndo mchawi mkubwa, kama Firauni alivyomwambia Musa. Yeye anao wachawi, lakini wachawi wake wameshindwa kwa Musa, mpaka wachawi wenyewe wakasujudu wakasema tunaamini hichi cha Musa si uchawi. Firauni kaambia inna hadha lakabirukum alladhi allamakum sihr, kumbe huyu ndo bosi wenu Musa alokuelimisheni nyinyi uchawi, eh? Mutanitambua. Sasa nyinyi mkiwa upande wa Allah, Allah atakuwa pamoja nanyi, atawasaidia, atawalinda. Lakini mkimkataa Allah, akiwasaliti, hamtopata mlinzi katika dunia hii. Mtalalamika shida siku zote, mutaomba dua sana, na Allah hana habari na dua zenu, kwa sababu nyewe wenyewe hamko naye, mnamdharau. Imenyoka hiyo, eh? Mkiwa naye sawa sawa, yeye yuko pamoja na nyinyi, hamna shida, atawalinda. Lakini mkimchomoka na yeye akisusa, hamwezi kufanikiwa, mtalalamika shida hivyo hivyo, na halafu huko mnakokwenda kuna shida zaidi. Juu tulikotoka wameambiwa watu wa Madina, na maneno hayo na sisi yanatuhusu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, aya 110. Hebu mcheni Mungu na kuweni wa kweli. Mnaposema tumeamini, aminini kweli. Si mnakumbuka? Sasa ukiwa hamko kwelini, Allah hana habari na nyinyi, kwa sababu anajua watu wanaomfanyia hadaa. Kwa hiyo kuweni wa kweli, kaeni katika msimamo, fateni utaratibu. Waalamu, na mjue, anna man ittaqallaha, mtu yoyote anayemcha Allah, kana Allahu maahu, Allah huwa pamoja naye. Yuko pamoja naye vipi? Bin nasri wal auni, humnusuru dhidi ya maadui na humpa msaada, anamsaidia. Yani nguvu yako wewe ndogo, lakini Allah atikupa msaada, nguvu yako ndogo itaishinda nguvu kubwa ya adui. Vita vya Badri ni vita ambavyo vilipiganwa na watu hawana uzoefu wa vita. Waislamu walikuwa ni watu wa kawaida, si wapiganaji. Idadi yao ilikuwa ndogo, watu 300 tu kama na 10 hivi. Idadi ya makafiri ni 1000. Tena makafiri ni wapiganaji wazoefu, wanavuma kwamba hawa mashujaa, wana silaha za kutosha kwa wakati huo za kisasa, wamekuja nazo, wengi kwa idadi, wana nguvu ya kijeshi, silaha bora. Wakapigwa na wakatekwa watu 70 na watu dhaifu wachache kwa idadi, kwa sababu walikuwa na msaada wa Allah. Mmeiona hiyo, eh? Allah kawasaidia wachache dhaifu, hawana silaha, wakashinda vita ambavyo wamepigana na watu wengi, wako vizuri na wana silaha za kutosha. Kwa hiyo waalamu, eleweni, anna man ittaqallaha, mtu yoyote anayemcha Allah, kana Allahu ma'ahu bin nasri wal auni, Allah huwa pamoja naye kwa kumpa nusra na akamsaidia, anakuwa na msaada wa Allah, mtu mwema.
Wa idha ma unzilat suratun, na enyi waumini zingatieni, ilipoteremshwa sura ya Qur'ani, faminhum man yaqulu, miongoni mwao watu wa Madina wapo waliosema, na hawa ni wale wenye imani dhaifu, huwa wanaulizana watu wengine, ayyukum zadatu hadhihi imana. Hasa haya maneno ndo maneno yana maana gani? Nani kati yenu imani yake imezidi kwa aya hii iliyoshuka leo? Mmeelewa nini hapa? Mtu akawa si mtu wa imani, mambo ya kiimani huwa hayakai moyoni mwake, ye huona vituko tu. Hasa kama hapa ndo pana maana gani? Mimi sijaelewa kitu, na hajaelewa kweli, kwa sababu Allah aya zake haziweki kwa mtu asiyezitaka, anayezitaka ndo hueleweshwa na zikamsaidia. Faminhum wa idha ma unzilat suratun, yani idha ma unzilat suratun min suwari alquran, inapoteremshwa sura yoyote katika sura za Qur'an, kashushiwa Mtume Madina pale, na Mtume anazisoma sura zikishuka kuwasomea waumini. Faminhum, miongoni mwao wale wale watu wa Madina, man yakulu, wanakuwepo wanaokaa faragha na watu wao wakajadili, wanasema katika kujadili yao, ayyukum zadatu hadhihi imana, nani kati yenu wenzetu ambaye kwa aya hizi imani yake imezidi? Labda kafahamu jambo, kaona ndo Mungu kazungumza jambo la maana. Nani kati yenu? Hawa ni watu ambao huwa hawajafahamu. Imeshuka aya, imesomwa, pengine wengine imewatoa machozi, wamelia, wengine wakawa wanashangaa, sasa ndo pamesema nini kwani cha mtu kulia hapa? Mimi sijafahamu. Hajafahamu. Famin haulai almunafiqin, hupatikanwa katika hawa wanafiki ambao imani zao kwenye dini sio nzuri. Man yaqulu istihzaa, hujitokeza watu wanaosema kwa kejeli, aya mpya imeshuka, watu walioifahamu wakashughulika nayo, wasioifahamu huwa wanauliza kwa kejeli, ayyukum zadatu hadhihi imana, hivi we mwenzangu au na nyinyi wenzangu, nani kati yenu aya hii imemzidishia imani? Naona watu wanalia, wanatoka machozi, naona wengine wamechangamka, wana hivi na hivi. Nyinyi nani kati yenu imemzidishia hii aya imani yake? Ala wajhi listikhfafi bilquran, huwa wanazungumza hivyo katika njia ya kuidharau Qur'ani, kwamba si maneno ya maana, basi tu watu wanashughulika nini Qur'ani sasa hatuioni, manake ule uzito wake. Kaannahum yaquluna, kama kwamba wanasema hawa wanafiki, ayu ajabin fi hadha wa ayu dalilin fi hadha. Kwenye aya hii kwa mfano kuna la ajabu lipi? Na kwenye aya hii kuna dalili gani hapa? Mwongozo gani tunapata? Kipi cha maana humu kimezungumzwa? Mwingine hajaona cha maana. Ndivyo ilivyo Qur'an, inasomwa na wengi, wengine hawaoni cha maana kilichopo, wanaona maneno tu ya ovyo ovyo yamekaa ndivyo sivyo. Yakulu taala, Allah mtukufu anasema kuwajibu hao wanaoulizia ulizia pembeni, fa amma alladhina amanu fazadathum imanan, ama wale wenye imani kweli, aya zote za Qur'ani wakizisoma zinawazidishia imani. Muumini ndo anayeelewa. Kama hutaki kuamini huwezi kuelewa. Jambo ambalo hutaki likuhusu litakuhusu vipi? Ukitaka likuhusu litakuhusu. Fa amma alladhina amanu, ama wale walioamini kweli, fazadathum imanan, aya hizi zinawazidishia imani. Hizi hizi ambazo nyinyi hamjazifahamu, waumini wanazifahamu kwa 100% na imani yao inazidi. Fa amma almu'minuna, ama waumini, Fazadatum tasdiqa, zinawazidishia imani yao, wanazidi kumsadiki Allah, wanaelewa somo. Wadhalika, na hii lama yatajaddadu indahum min albarahini wal adilla inda nuzuli kulli suratin, wanapoona tajaddudi, renewal, imekuja aya ikazungumzia suala fulani, na ndivyo ilivyo Qur'ani, ina aya zinafanana fanana. Hii kwenye sura fulani imezungumzwa hivi, hii kwenye sura fulani imezungumzwa hivi. Kwa hiyo wanafiki, panapofanywa tajaddudi, zikashuka aya zimezungumzia somo fulani ambalo lilizungumzwa sehemu fulani, siku fulani, au zikajengwa hoja ambazo kama hizo zilishatolewa pahala fulani, au pamezungumzwa kitu kwa dalili, dalili hizi zilizungumzwa kwenye sura fulani wakati wa kushuka kila sura. Hii repetition kwa wao inakuwa ni kioja. Wanafiki hawaelewi, lakini wale watu wa imani wanafahamu, wanazidi kufahamu wanapoona tofauti hiyo, wanaelewa zaidi somo, imani yao inazidi na wanazidi kuongeza maarifa yao, ufahamu wao unapanda. Wahum yastabshirun, na wenye imani ya kweli wao hufurahishwa sana na tajaddudi kama hiyo. Kila aya zikirejea wao wanapata ufahamu mpya kuliko waliokuwa wanao kabla ya hapo. Kwa hiyo wahum yastabshirun, wenye imani huwa wanafurahi, wanapata faraja, wanachangamka na hizo aya. Wahum yafrahuna, wanafurahi waumini, linuzuliha, kwa kuteremshwa sura hizo au aya hizo. Liannahu, kwa sababu kullama nazala shay'un, kila likiteremka jambo, min alqur'ani, katika Qur'ani, izdadu imana, imani yao inazidi, wanazidi kuelewa waumini wa kweli. Wale ambao toka hapo imani wameikung'uta, wameitoa nyoyoni mwao, haimo, hawaelewi kweli, wanazidi kuchanganyikiwa tu na wanazidi kukufuru kwa kusema maneno ya ovyo dhidi ya Qur'ani, dhidi ya Mtume, dhidi ya Allah mwenyewe. Moyoni hamna kitu katika imani, kwa hivyo vitu vya kiimani havina sensa, moyo wake hauna sensa wa kuvigundua vile vitu vya kiimani. Sasa yeye huona mambo ya ajabu tu ya porojo, hayana maana yoyote. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun, na ama wale ambao nyoyoni mwao mna maradhi ya kukosa hiyo imani. Maana moyo hauna imani hauwezi kuwa active, unakuwa umekufa. Wa amma alladhina, na ama watu ambao fi qulubihim maradun, kwenye nyoyo zao muna maradhi. Ai, maana yake wa amma almunafiquna, ama wanafiki wasiokuwa na imani nzuri ya dini, alladhina fi qulubihim nifaqun, wale ambao nyoyoni mwao mna unafiki, washakun, na mna shaka, mambo yote ya kheri wao wanayatilia shaka. Hili sidhani kama sahihi, hili sidhani kama limenyooka. Wanashaka na mambo mengi fi dini llahi, katika dini ya Allah. Hawa wao wenye maradhi nyoyoni wasiokuwa na imani, fazadatuhum rijsan, aya zikishuka zinawazidishia makosa, wanazidi kukosea. Aidha kwenye ndimi zao watasema ovyo, au kwenye utendaji watatenda matendo yasiyotakiwa, yasiyoridhisha, ambayo wanazidi kujizonga. Fazadatuhum rijsan, wanafiki aya zikishuka zinazidi kuwachafua. Ila rijsihim, juu ya kule kuchafuka kwao kwa awali, wanazidi kuchafuka. Uharibifu waliokuwa nao mwanzo wanazidi kujiharibia. Kila aya zikishuka wao wanazidi kutokomea katika makosa. Zadatuhum nifaqan ila nifaqihim, aya zikishuka kwa wanafiki zinawazidishia unafiki juu ya ule unafiki waliokuwa nao. Huyu muumini kila siku anapata nuru, anaona anasonga mbele, Mnafiki kila siku anarudi nyuma, anaenda kwenye matatizo, anajiangamiza. Kwa hiyo kwa mumin aya zinamzidishia imani, lakini kwa mnafiki zadatuhum nifaqan ila nifaqihim, aya hizi zinawazidishia unafiki, unaongezeka juu ya ule unafiki waliokuwa nao mwanzo. Wa kufran ila kufrihim, na aya hizi zinazidi kuwafanya waende kwenye ukafiri juu ya ule ukafiri waliokuwa nao mapema. Kwa hiyo kila siku unafiki wake unazidi au ukafiri wake unazidi. Maana mnafiki na kafiri ndo hao hao, tofauti yao, kafiri huwa ni yule aliyejitangaza wazi, mimi imani yenu sikubaliani nayo. Mnafiki yeye hujidai kuwa kaamini, msikitini huja, adhana ikisomwa anaingia msikitini, huswali, anajificha mnafiki kwenye kivuli cha imani, lakini wote ni makafiri tu. Mnafiki akifa na unafiki wake mbele ya Allah anasajiliwa kafiri tu. Kwa hiyo huyu mnafiki aya zikishuka yeye zinamzidishia matatizo, anazidi kujizonga, huzidi kufanya makosa, atakejeli, atatukana, atadharau. Na kwenye matendo mara nyingi mnafiki hushirikiana na kafiri kupiga vita haki, kwa sababu yeye maslahi ndo kayaweka mbele. Mnafiki anaweza akapewa pesa na kafiri, hebu tutengenezee mazingira tumpate huyo kiongozi wenu, akatengeneza mazingira akamsaliti kiongozi wake. Sasa huyu muumini gani? Fazdadu rijisan wa dalala. Kwa hiyo aya zikishuka kwa wanafiki zinawazidishia makosa na upotovu. Fauqa ma hum fihi, zaidi ya yale ambayo toka hapo walikuwa nayo yanaongezeka. Mina rijisi wa dalali, katika makosa na upotovu. Wamatu wa hum kafirun. Aya Allah kamalizia aya hivyo. Mtu mwenye tabia ya unafiki hata kama anakuja msikitini, darasa hukaa, lakini hakai kwa ajili ya kheri, anasali, anatoa sadaka, lakini roho yake imechukia. Mtu kama huyu akifa huwa anasajiliwa kafa kafiri. Wamatu wa hum kafirun. Wanafiki wakifa na unafiki wao, maana salama yake atubu, ajirekebishe, angalau mwishoni amalizie vizuri. Akifa na tabia yake ya unafiki, matu wa hum kafirun, wanakufa mbele ya Allah, wanasajiliwa hawa ni makafiri tu kama makafiri wengine. Waliyadhu billahi min dhalik. Ai, maana yake matu ala alkufri, wanamalizia vibaya, wanakufa kwenye ukafiri. Sasa inashuka aya, wewe unaikejeli. Waumini wanamlinda mtume wao, wewe unamsaliti mtume, unatengeneza mazingira maadui zake waje wamdhuru, halafu uitwe muumini. Kwa hiyo wakifa watu kama hawa wanakufa wakiwa makafiri. Kutokana na muda tuweke kwenye aya hiyo, ila narudia tena mara moja inshallah tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wama kana almu'minuna liyanfiru kaffatan, haipasi waumini kuondoka wote mjini, hata kama kuna vita, msitoke nyote. Hatari hiyo, tatizo hilo. Wama kana almu'minuna, haipasi, haiwi kwa waumini, wasifanye hivyo waumini, liyanfiru kafatan, kutoka wote wakauacha mji. Kweli mmegombwa kwa kumsaliti mtume, lakini zingatieni na usalama wa huku mnakoondoka. Mkiondoka nyote huku mmeacha nafasi wazi, watu watakuja kufunga magoli, yaani kipa hayupo, beki hawapo watu wanakuja kufunga kiulaini. Falaula nafara min kulli firqatin, kwa nini wasitoe kwenye kila kada ya taaluma fulani, minhum, katika wao Waislamu, taifatun, watoe baadhi yao, nyinyi na nyinyi nendeni huku, nyinyi bakini hapa, musimamie jukumu fulani. Hawa watakaobaki, liyatafakahu fi dini, pamoja na mambo mengine ya kada zao, lakini watapata nafasi ya kusoma dini kwenye taaluma mpya, maagizo mapya yanayoshuka. Wakisoma hawa waliobaki na mtume, waliundhiru qaumahum, wawe ni walimu waje wawaonye wenzao, wawasomeshe wenzao kilichojiri, Idha rajau ilaihim, pale watakaporudi wenzao, wakirudi wakija mjini, wale waliokuwepo wawaelimishe kilichotokea, la'allahum yahdharun, ili wapate kuwa na maarifa ya kujua kuchukua tahadhari ya kuishi vizuri, waondoke duniani salama, wasije wakenda akhera wamekasirikiwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Inawezekana mtu akaishi sana akajiona Muislamu, lakini akaondoka vibaya, kwa sababu kuna minor mistakes anafanya zinamgharimu kwenye imani yake. Kwa hiyo wale waliokuwa wako makini wanajaribu kuepuka vitu hatarishi vitakavyowaharibia akhera yao. Sasa ili watu wasiharibu akhera yao, wapeni masomo kwamba vipi akhera inaweza ikaharibika. Inawezekana umefanya mambo mema kwa muda mrefu, ukaja ukamalizia kwa kufanya mabaya, yakafuta mema yote uliyoyafanya huko nyuma. Mabaya yako uliomalizia umri yakakuharibia mema yako ya miaka mingi nyuma iliyopita. Sasa kama hajui mtu, anaweza akaingia kwenye mtihani akaharibu mema yake ya miaka mingi. Kwa hiyo wale waliosoma wakirudi wenzao wawape taaluma. Marekani huwa inatoa wataalamu, wanasema wenyewe, wanatumwa kwenye nchi za mbalimbali za dunia ya tatu, ni wanafunzi wa vyuo vikuu. Naweza mkaletewa hapa vitoto vidogo vya chuo kikuu mkaambiwa maexpert, lakini wale wanatoa kwa malengo, hawa ni majasusi. Kuna vitu wanaambiwa waje wastadi kwenye hizi nchi, ila tu wanajua na wenyewe kwamba hawa tunaowapeleka huko na wao ni binadamu, wanaweza wakaathiriwa na tabia za huko. Kwa hiyo wale wakirudi Marekani hawarudi kwenye familia zao kwanza, wanapitishwa kwenye kambi maalumu, wanafanyiwa refreshment, wahakikishe hawajachukua virusi, haswa wakitoka kwenye nchi za Kiislamu. Hawajasilimu hawa. Wake hichi ndo kinachoogopewa. Katoka kule kafiri, arudi kafiri. Akirudi kabadilika, anaonekana kashawasaliti wenzake. Mmenifahamu hivyo eh? Kwa hiyo na Muislamu inawezekana katoka huko Muislamu kaenda kwenye mji wa kikafiri. Je, na sisi tuwe na utamaduni wa kumkagua, hajaathirika huyu? Watu walikuwa wanatoka hapa wanaenda kusoma Urusi. Urusi ina itikadi ya kwamba wao ni wajamaa tu, hawaamini imani yoyote ya dini, lazima ukufuru kwanza. Kule hawataki Mkristo wala Muislamu. Urusi ya zama hizo kulipokuwa na vita baridi, sio ya sasa hivi. Sasa hivi Uislamu upo unajulikana, hata rais wa sasa wa Urusi anautambua Uislamu. Lakini zamani hakutakiwi itikadi yoyote wala ibada za aina yoyote, wewe uishi mjamaa tu. Kwa hiyo walikuwa wanatoka watu hapa Waislamu wazuri tu, wameenda madrasa, akirudi hapa comrade anasema hakuna Mungu, hakuna chochote, mambo yote nature. Mazingira nje pia yanaathiri, yanaharibu. Kwa hiyo hichi ndo kilichozungumzwa hapa. Wakitoka waliotoka, wakirudi wawakute wenzao wako vizuri, waweke chini kidogo, wawapige msasa. Mmenifahamu vizuri eh? Ili warudi wakiwa wanakop na mazingira ya jamii yao. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, qatilu alladhina yalunakum minal kufari, pambaneni kiume na hawa jirani zenu katika makafiri, makafiri waliokuzungukeni. Kuweni makini na hawa maadui wa karibu. Maadui wa mbali wanaweza wakapanga na hawa maadui wa karibu wakawadhuru. Kuweni makini, pambaneni kiume na hawa majirani zenu makafiri. Waliyajidu fikum ghilza, na wakukuteni mko makini, mko wagumu, hamuingiliki. Jamii inatakiwa ijisuke vizuri kiulinzi, ilinde tunu zake, mila yake, utamaduni wake. Si watu wanatoka huko uchi wanajianika juani asubuhi bila nguo, nyinyi mnavua zenu mnawaiga wao. Hii yaani nyinyi hapa kwenu mna mila yenu, mnaona kumbe sisi tuko nyuma sana kimaendeleo. Wale mbona wanavua nguo wanajianika asubuhi, na nyinyi mnavua zenu mnajianika asubuhi.
Sasa nyie mna haja ya kujianika, wale pengine wanatoka nchi za baridi huko, jua la huku wanaliona tamu la ufukweni. Nyie mna shida ya jua na siku zote lipo. Mnanifahamu maana yangu? Lakini haya, kwa hiyo pambaneni na maadui zenu wa karibu na wakukuteni muko makini. Waliyajidu fikum ghilza, wakukuteni mko wagumu, amuingiliki kirahisi. Waalamu anna Allaha ma'al muttaqin, na muelewe kwamba Allah siku zote yuko pamoja na wacha Mungu. Yuko pamoja nao kwa sababu huwa ni watu wake, anawasaidia, anawapa ushindi wakiwa wako pamoja naye. Mkimkataa yeye ndo wa kwanza kuwakataeni nyinyi, mtateswa na waja wake wengine, na anakuangalieni tu ustaarabu wenu. Wa idha ma unzilat suratun, na inapoteremshwa sura mpya ya Qur'ani, faminhum man yaqulu, wamo miongoni mwao watu wa mjini hapa Madina huwa wanaikejeli, wanasema kwa kejeli, ayyukum zadathu hadhihi imana, nani kati yenu hii aya imemzidishia imani? Yeye hajafahamu kitu, anawauliza na wenzake, we umefahamu nini hapa? Kuna jipya hapo? La maana lipi hapo limezungumzwa? Allah akajibu akasema, fa amma alladhina amanu, ama wale ambao ni waumini kweli, fazadatum imanan, aya hizo zinawazidishia imani. Kuna vitu wanapata wanajifunza vipya humo. Wahum yastabshirun, na huwa wanafurahi sana wakipata hivyo vitu. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun, na ama wale ambao nyoyoni mwao mna magonjwa ya upungufu wa imani au wanafiki, aya hizi zikishuka, fazadathum rijsan ila rijsihim, zinawazidishia kutenda makosa baada ya makosa ambayo washayafanya. Wamatu wahum kafirun, na wakifa watu kama hawa hivi hawajajirekebisha, wanahesabika wamekufa makafiri, wamemkufuru Mungu wao. Duniani kaonekana Muislamu, lakini roho ikitoka anasajiliwa hadha kafirun, huyu kafiri. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaweka kwenye aya 125. Allah akipenda darsa ijayo tutakuja kuimaliza sura yetu biidhnillahi ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.